Naam, ndugu zangu Waislamu, nadhani hali halisi mnaiona. Nilijaribu kumchukua huyu Mchaga tukamkate kichwa ama tumtumbukize panga mgongoni litokee tumboni, lakini mbishi kwelikweli. Alivyoona kwamba linaingia kweli akasema, ah, bwana Jafari hapana bwana. So, kwa hiyo nikamwomba yeye anikate mimi inshallah. Kwa ndugu zangu hapa mnaponiona naumia sana, lakini kwa sababu tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu tunakuwa hatuna namna, lazima tufanye. Na nitawatafsiria vipi panga linaweza likamwingia mtu katika mwili na akaendelea kuwa hai. Semeni inshallah. Hii ni ilmu tunaitoa kwa walimwengu wote kwa ujumla kupitia membari ya vetenari chini ya usimamizi mkuu wa Sheikh Nurdin Kishki. Mashallah, tumejitoa muhanga kubeba haya majukumu, kubeba lawama ya waganga mushirikina na matapeli, lakini tufikishe elimu kiusahihi ili watu kuwapuuza watu hao na kurejea katika la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo wanavyofanya waganga. Unaweza ukamkuta mganga yuko katika hali kama hii, kwa hivyo utakuwa na hofu, alafu utaamini kwamba kweli atakusaidia. Sasa nini kimefanyika? Naomba kuweni makini, muangalie haya, kwa sababu panga linaniuma sana hapa, siwezi kutumia muda mrefu, kichwa kinaniuma sana, hatuwezi kuongea kwa muda mrefu sana. Wengine hawaamini. Naomba kibuyu nishikie. Shika vizuri, usawa, wewe shika, si damu ya mtu tu. Wengine wanaweza kusema lile panga bana halijaingia. Inawezekana vipi mtu panga liingie? Jamani, ile panga limeingia. Tuseme la ilaha illa Allah. Mmeona eh? Panga limefanyaje? Jamaa anakimbia yule. Tulieni ndugu zangu Waislamu, acheni uoga basi. Nyie mtachinja kweli hata Maka nyie mkienda. Naomba nikupeni tafsiri ndugu zangu. Imetingisha tasheka geuka pembeni. Huyu Watu wanasemaje mwana? Ndugu zangu, naomba nikutafsirie, semeni inshallah. Hii ndiyo hali ambayo waganga wameitaka ili kuwajaza imani muamini vitu ambavyo havina uhalisia. Nyinyi wenyewe binafsi hapo tayari mmeshaamini kwa mapanga limefanyaje? Limeingia, limenikata. Sasa kama umeenda sehemu ambayo hukupewa tafsiri wala hujui uhalisia ukoje, upigwi hela? Unapigwa. Nyinyi wenyewe mshaamini. Sasa mtu anaweza kupigwa panga akaendelea kuongea? Nyinyi wenyewe mjiulize kweli, muogopeni Mungu. Hivi mimi nipigwe panga kama hivi alafu niendelee kupiga story hapa? Ha! Unajua panga we? Wizi mtupu. Naomba nikutafsiri, nisemeni inshallah. Wizi. Panga hili imekuwaje? Wewe uliokuwa unaogopa hapo saizi nyumbani kwako kwenye chaneli hii ya Sheikh Nurdin, wewe ulikuwa unaogopa, naomba uoga wako uondoshe. Haiwezekani mtu apigwe panga aendelee kuzungumza. Kilichofanyika hapa ni hiki kifuatacho. Angalia kwa makini usije ukaibiwa. Sababu bwana Jafari Mponda mjomba, utakuja kuibiwa Morogoro kule. Shauri yako. Maana Waluguru bwana na mambo yao. Inshallah. Panga limefanyaje? Angalia nalichomoa sasa. Angalia kwa makini. Kilichofanyika hapa ni uongo na utapeli mtupu. Panga hili halijaingia. Mbona kama limeingia? Mbona linauma? Panga ndugu zangu, kilichofanyika mganga, naomba ile panga. Anachokifanya mganga hili hapa. Anakuwa na mapanga mawili mganga. Panga ambalo anakuonyesheni ni hili. Naona nenda kumkata kichwa. Maneno mengi, una uongo mtupu. Akienda huko akirudi, anamkuta na hali kama kumbe panga lake lile la ukweli kaliweka. Panga hili limetengenezwa na welder tu kwa mganga, kwa tuseme la ilaha illa Allah. Jamani, kama hujui unaliwa uliwi.
Unapigwa hela, upigwi hela. Chezo nini? Watu wabunifu. Hey. Sasa ili panga limechongwa tu kwenye grenda, alafu tumeenda kule nimevishwa tu na super glue. Chi vizuri. Hii damu hii sio damu kweli, pamoja mliogopa ndugu zangu. Hii ni dhafarani uliochanganya kwenye mayai. Wasanii wengi wakitengeneza damu wanashindwa kwa sababu usiondoke, naomba ukae basi.
Tusubiri, tusitoke jamani, tusitoke.
Usiondoke inshallah. Tulieni kama ilivyo, ili mradi tumalize jambo kwa pamoja. Semeni inshallah. Wanatiaga ungangano si nini? Damu iwe halisi. Chukua mayai, changanya na dhafarani ya kutosha, inakuwa damu halisi kabisa, kwa sababu mayai si yanaganda. Kwa dakika kadhaa tu inaganda. Lote gonga lichuruzikie lile yai lote, litikisa, lichanganyike. Kama hili ni yai moja tu ndio limetoa damu kiasi hiki na chupa moja ya dhafarani. Kwa ndugu zangu Waislamu, huu ndio ukweli wa hali ilivyo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tufe hali ya kwetu na tauhidi, na Allah atulinde isi tupate mwisho mwema. Semeni amin.